Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza leo amefikisha umri wa miaka 96 na mwaka huu anakuwa Mwingereza wa kwanza kufikisha miaka 70 akiwa katika kiti cha umalikia. Amekuwa malkia wa taifa la Uingereza tangu Februari 6 mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 25 tu. Fahamu picha hii ambayo unaiona hapo, ambayo haijawekwa tarehe, imetolewa na The Royal Windsor House katika siku ya jana Aprili 20 mwaka 2022, inamuonesha malkia huyo akiwa na farasi wawili, mmoja anaitwa Breaking wa kulia na Blake kati wa kushoto, kuadhimisha mwaka wa 96 tangu kuzaliwa kwa huyu Malkia Elizabeth wa pili. Wakati huo huo, mwigizaji nguli kabisa kutoka nchini Marekani ambao siku zilizopita alipata kisanga baada ya kumchapa kofi mwana komedia katika shughuli ya kupeana tuzo. Basi wanakuambia mwigizaji huyu Will Smith ameripotiwa kupata ofa za kuigiza filamu mbalimbali licha ya kufungiwa miaka 10 kuzulia katika hafla yoyote ile ambayo imeandaliwa na Oscar. Kwa mujibu wa jarida la Daily Star, Will Smith amepata ofa nyingi za kuigiza na tayari makampuni mengi ya kustream filamu yanafanya jitihada za kufanya naye kazi tangu tukio lake la kumpiga kibao mchekeshaji Chris Rock wakiwa jukwani kwenye hafla ya tuzo za Oscar. Tukio hilo la Will Smith limeonekana kutoathiri kabisa kazi zake za filamu licha ya wengi kudhania kwamba lingeweza kumnyima baadhi ya dili mbalimbali. Tukirudi nchini Tanzania, wanakuambia timu ya wataalamu wa kampuni ya Meta inayomiliki mtandao ya WhatsApp pamoja na Instagram pamoja na WhatsApp leo hii tarehe 21 Aprili 22 imefanya mazungumzo ya awali na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuhusu namna ya kutoza kodi katika huduma zao nchini. Mazungumzo hayo yamefanyika katika ofisi za TRA makao makuu jijini Dar es Salaam. Kama katika habari picha wanavyoonekana mabosi wa Meta ambao wanamiliki kampuni ya Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp wakiwa na mabosi wa TRA wakidiskasi jinsi ya kuweza kuweka tozo katika mitandao hiyo ya kijamii ambayo ni Facebook, WhatsApp, Instagram pamoja na Facebook. Tukiwa bado tuko Tanzania, tunakwenda mpenzi mtazamaji, mkoani Mtwara. Wanakuambia hii imeshangaza kidogo baada ya wezi wawili kama katika habari picha unavyoona hapo walioingia nyumba katika nyumba na ujuza wa kuiba TV pamoja na microwave na vitu vingine, anakwambia wadondoka kisha kupitiwa na usingizi. Wezi hao ambao walibeba microwave pamoja na TV kama unavyoona hapo walipitiwa na usingizi wa ghafla wakaanguka. Tukio hilo limetokea tarehe 14 mwezi huu huko Pretoria katika mkoa mmoja katika ambapo baada ya wezi hao kuiba walipofika mlangoni katika mlango wa kutokea ili watokomee, ghafla wakaanguka na kupitiwa na usingizi mzito. Anaona mambo bwana, watu wanakuambia uchawi upo, ndio vitu kama hivi hapo. Vijana hao wawili ambao walienda kuiba huko Mtwara, lakini mwisho wa siku ndio hivyo wakapitiwa na usingizi mpaka mwenye nyumba kufika na kuweza kuwa aresti. Tukiachana na habari ya hao wezi, wanakuambia serikali imesema ujenzi wa daraja jipya la Wami lenye urefu wa mita anakuambia 513.5 na barabara za maingilio ya kilomita 3.8 unatarajiwa kuandika historia mpya kwa sekta ya ujenzi, mradi kukamilika kabla ya muda uliopangwa kwenye mkataba. Ujenzi huu ulioanza mwezi Oktoba 2018 unatarajiwa kukamilika mapema ifikapo mwezi Julai 2022 badala ya mwezi Novemba kama ilivyo kwa mujibu wa mkataba wake. Hayo yamesemwa na Waziri wa Ujenzi wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa wakati akishuhudia ukamilishaji wa sehemu za kupita magari kwenye daraja hilo jipya ambalo ujenzi wake umefikia 77%. Ujenzi wa daraja jipya la Wami una lengo wa kutatua changamoto zilizokuwepo katika daraja la zamani kutokana na kutokizi mahitaji ya kuhudumia wananchi wa daraja hilo tangu lilipojengwa mwaka 1959.
Tukielekea mkoani Lindi, wanasema polisi mkoani Lindi wanamtafuta Saidi Haji mwenye umri wa miaka 30 wa kijiji cha Barikiwa wilaya ya Kiwawale kwa tuhuma za kumuua mke wa mtu Mwajuma Ali Lipala mwenye umri wa miaka 49 ambaye alikuwa mchepuko wake kwa kumkatakata na kitu chenye ncha kali na kutenganisha kichwa na kiwiliwili na kisha kuchimba shimo na kumfukia. Mume wa marehemu Rashid Ali Nkumba mwenye umri wa miaka 69 amesema Aprili 14, 2022 yeye na mkewe walikwenda kwenye shamba lao la mahindi na mihogo kwa ajili ya ujenzi wa kibanda cha kulinda wanyama waharibifu, lakini wakati wanaelekea na ujenzi, marehemu alimuaga kuwa anakwenda kukata nyasi za kuwezekea kibanda hicho, lakini hakurudi tena. Baada ya kutorejea kwa mke wake Rashidi alikwenda kutoa taarifa kwa uongozi wa kijiji ambako juhudi za kumtafuta zilianza, na ilipofika Aprili 16, 2022 mwili wake uligundulika kuwa umefukiwa pembeni mwa nyumba ya mtuhumiwa Saidi Haji Ngamila, ambapo kamanda wa polisi Lindi Mtatiro Kitikwi amesema uchunguzi wa awali umeonesha wawili hao walikuwa ni wapenzi. Kamanda Kitikwi pia amesema polisi kwa kushirikiana na ndugu wa marehemu walikuta nundu ya kukatia nyasi aliyokuwa anaitumia marehemu siku aliyotoweka na viatu alivyovaa mara ya mwisho vilikuwa nyumbani kwa mtuhumiwa huyo. Wakati huo huo, tukimalizia katika michezo na burudani, wale wapenzi wa kandanda hasa mashabiki wa Manchester, habari kubwa na nzito kutoka kwao ni kwamba timu hiyo ya Manchester imemteua Erik ten Hag kuwa kocha mkuu. Wanakuambia Erik ten Hag asaini mkataba wa miaka 3 kuwa kocha wa Manchester United. Manchester United imemchagua kocha wa sasa wa Ajax Erik ten Hag mwenye umri wa miaka 52 kuwa kocha wake wa kudumu kuanzia msimu ujao wa mwaka 2022-2023. Kocha huyo anakuwa kocha wa tano wa kudumu tangu kustaafu kwa Sir Alex Ferguson na atakuwa kocha wa kudumu baada ya Ole Gunnar Solskjaer. Ten Hag atachukua mikoba kutoka kwa Raif ambaye ni kocha wa muda tu.